Na mtazamaji, saa chache baada ya bunge la Seneti kuafiki hoja ya kumuondoa ofisini naibu gavana wa kaunti ya Kisii Robert Monda, wakazi wa mji wa Kisii wanazidi kutoa maoni tofauti kuhusu hatua hiyo. Mwanahabari wetu Crispin Otieno yupo mjini Kisii akizungumza na baadhi ya wakazi, na sasa tunaungana naye mubashara kwa mengi zaidi. Crispin, wakazi wa Kisii wanaye pia kusema.
Shukran sana Lulu Hassan. Hapa nilipo nipo katika mzunguko wa Capital katikati mwa mji wa Kisii ambapo usiku wa kuamkia leo wakazi wa eneo nzima la Gusii walikuwa wanafuatilia kwa karibu yale ambayo yalikuwa yakiendelea katika bunge la Seneti, na mwisho wa siku gavana ama naibu gavana wa kaunti ya Kisii Robert Monda aliweza kubanduliwa ofisini, na yeye ndiye sasa anakuwa naibu gavana humu nchini tangu kuanzishwa kwa serikali ya magatuzi kung'atuliwa mamlakani. Kwa hivyo hapa nilipo nipo na wakazi ambao wako tayari pia kuzungumzia kuhusu kauli hiyo, kile ambacho kilifanyika katika bunge la Seneti hapo usiku wa kuamkia leo. Nitaanza na huyu mama hapa, hebu tuambie we maoni yako ni yapi baada ya naibu gavana wa kaunti ya Kisii Robert Monda kubanduliwa?
Asante sana Crispin. Jina langu ni Teresa Nyaberi, mimi ni mfanyabiashara hapa Kisii County CBD. Hakika tulifuatilia jambo hili la kupanduliwa kwa Deputy Governor ambaye ni Monda. Ilikuwa kwa MCA akakuwa impeached, imeenda mpaka kwa Senate amekuwa impeached. Lakini mimi kama mama nasema ya kwamba Monda, hili ni jambo ambalo ni jambo limeleta aibu sana kwa Wakisii, sana sana ikiwa wewe ni kiongozi wa kanisa na unapatikana ukiwa na mambo mengine mengi. Naomba ya kwamba jambo hili sio jambo nzuri, lakini there is a second chance kwa Mungu. Ninaomba ya kwamba jambo hili ambalo limekuwa la kwanza tangu ugatuzi uingie Kenya hii isikuwe ni jambo ambalo linaleta uhasama kati yetu. Watu waanze kusema ya kwamba Monda alikuwa hivi, alikuwa na hivi, itakuwa tena ni vita, itakuwa ni umwagaji wa damu. Naomba ya kwamba ili jambo litufanye ya kwamba tujue ya kwamba kukuwa mwaminifu katika kazi umewekwa ni vizuri.
Asante sana mama. Wacha tupate kauli ya mwingine tafadhali.
Mimi kwa majina naitwa Donald Ondabondara kutoka Kisii, kutoka Nyaribari Chache. Mimi maoni yangu ni haya, tumepoteza deputy governor wetu kutoka Nyaribari Chache. Naomba gavana wetu.
Na utatuia radhi mtazamaji kwa hitilafu ya kimitambo, lakini tutarudi kwa Crispin baada ya muda usiokuwa mrefu.